Jamani, mateso haya mpaka lini? Ukiwa huu mpaka lini? Nyumbani kwetu wenyewe tumekuwa wageni, kwenye nchi yetu tumekuwa watumwa, urithi wetu wenyewe tumekuwa ombaomba, tumeishi kwa mashaka kama watoto wa kambo. Haki zetu za msingi nazo tumenyang'anywa. Kumbe shetani umekalia mafanikio yetu, kumbe ibilisi umekamata baraka zetu. Sasa tunasema tumeshatambua, vita tutapigana, tujue haki zetu. Penda usipende, lazima uachie. Tumechoka. Come on, let we go. Achia watoto wetu, achia nyumba zetu, achia familia zetu, achia furaha yetu, achia maisha yetu, achia maisha yetu. Yelele, yelele. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Kwa maana vita vyetu si vya damu na nyama, bali ni juu ya ufalume na mamlaka. Lazima tunashinda. Tunavunja, come on. Tunabomoa, tunavunja nguvu za giza, tunabomoa roho za kukataliwa, tunabomoa nguvu za wachawi, tunabomoa nguvu za mapepo, tunabomoa. Hallelujah. Inuka, shika mkono wako namna hii. Naomba ufanye vita pamoja na mimi. Ufanye vita pamoja na mimi. Naomba nisaidie kitambaa chako tafadhali. Asante sana. Ukishika kitambaa chako hivi, kila kitu, Bishop amefundisha kitu kizuri kwamba kila unachoona, kile ulichokula ndio unachoweza kutapika. Lile neno ulilolipokea ndivyo utakavyokuwa. Mambo yote yanawezekana kutoka kwenye neno la Mungu, si ndio? Ukisema achia, feel kwenye ulimwengu wa roho kwamba anaachia. Mahali gani alishika, anaachia. Alishika watoto wangu, ataachia. Alishika ndoa yangu, ataachia. Alishika familia, lazima aachie. Kwa hiyo feel kwenye ulimwengu wa roho kwamba anaachia ukweli. Hatuwezi kusimama hapa madhabahuni masaa yote alafu vitu vyetu vikabaki kwenye umiliki wa mapepo. Hiyo haiwezekani. Kama tulipoteza muda wa kukaa madhabahuni masaa 5-6, lazima Mungu afanye kwa ukubwa. Lazima Mungu afanye sawasawa na sadaka ya muda tuliotoa. Weka namna hii mikono yako. Haleluya.
Haleluya.
Achia watoto wetu. Achia. Usifanye hivi, achia. Na unajua Biblia inasema tangu zamani za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaouteka. Vile ukisema polepole ndio ulichokula. Twende. Sasa tunasema tumeshatambua, vita tutapigana, tujue haki zetu. Sasa tunasema tumeshatambua, vita tutapigana, tujue haki zetu. Penda usipende, lazima uachie. Tumechoka. Come on. Achia watoto wetu. Wewe twende tena. Achia familia zetu. Achia maisha yetu. Tena. Tena. Bado. Tena. Tatu. Nne. Tena. Twende. Wapi wewe? Twende. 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 Wapi vigelegele, gele, gele, gele. Twende, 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 twende. 1, 2, 3, 4. Hallelujah.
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 Amen.
Wacha mimi si, yani sikia. Natamani usikie hivi.
Kwamba Mungu yuko hapa hivi hivi. So Mungu yuko hapa hivi. Wacha nikwambie, ukitazama madhabahuni unaona hivi, ona Mungu. Ukiona hii, ona Mungu. Ukiona hii, ona Mungu. Ukiona chochote hapa, ona ni nani? Ni Mungu. Hey, haleluya. Haleluya. Tukifanya ibada tunaalika jeshi la mbinguni. Sisi tukiimba mbingu zinaitika. Tukicheza zinacheza na sisi. Tukiimba malaika wanaimba na sisi. Asikia. Ukitaka kuimba, na hii waimbaji mnisikilize. Kila ukitaka kuimba, mwambie Bwana, lete malaika waimbe na sisi. Lete malaika waimbe na sisi. Nakwambia hapa wapo. Hapa wapo. Ukimwona mke wako yuko hapa, kama yuko hapa, hapa ona Mungu sio mke wako. Ukiona hapa ona kwa Rose, ona Mungu sio mimi. Haleluya. Weka tena, ukisema achia, weka ile achia ya nguvu. Na kwa nini kushinde mimi mwanamke? Ile tu achia. Alafu nafili yuko hapa. Yuko hapa. Achia watoto wetu. Achia. Lazima ataachia. Biblia inasema kila mwendee Mungu lazima amini kwamba yupo. Sawa sawa. Tumekuvumilia kwa muda mrefu, metufanya adui sisi na baba yetu. Tumekuwa wajinga sijue haki zetu. Saa imefika lazima utoke kwetu. Sasa tunasema tumeshatambua, vita tutapigana, tujue haki zetu. Sasa tunasema tumeshatambua, vita tutapigana, tujue haki zetu. Penda usipende, wachie, tumechoka. Achia, achia kanisa letu, achia na wachungaji, achia na waimbaji, achia na madhabahu, achia watoto wetu. Nasema kwa jina, achia tena, bado tena, tena, piga tena, bado pale tena, wote twende. Twende, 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 achia, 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 achia. 1, 2, 3, 1. There we go. Hallelujah. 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 Bado umechoka? Hallelujah. Anasema hivi. Na kuna msichana na miaka 25. Yeye amekaa hivi. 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 Mungu anataka wewe ndio ufanye, maana ni kijana. Kuna vijana, mimi ni mama. Lakini kaambia ruke, anasema I make my makeup, siwezi kuruka. Na hapa jasho litanitoka, siwezi kuruka. Lakini Daudi alijifunga mshipi. Sanduku la Bwana lilipotoka kwa Wafilisti, hakuangalia joho lake, hakuangalia vazi lake. Alithamini kwamba utukufu wa Bwana umerudi nyumbani. Sanduku la Bwana limerudi kutoka kwa Wafilisti. Hiyo aliimba kwa sababu hiyo tu. Aliruka kacheza kwa sababu hiyo. Nakwambia hivi, kumjua Yesu hata hivi kidogo ni sawa na sanduku la Bwana liko mpakani, limerudi nyumbani. Furahia tu kwa sababu umemjua Yesu. Hata kama hauna gari, hata kama hauna nyumba, hata kama hauna chochote, furahia tu kwamba nimemjua nani? Yesu. Mimi umenipa neno zuri sana sana. Kumbe majaribu ya kufanana na Yesu sio ile na nguo nzuri. Bwana umenitendea maajabu, nguo nzuri. Bwana umenifanyia maajabu, nyumba nzuri, gari nzuri. Ukiona mazuri tu, ukiona umevaa unapendeza. Mimi nilizaliwa sina makovu, lakini kwa ajili ya Yesu nilikuwa na makovu. Nikahuzunika, nikalia. Baba yangu Mungu akubariki. Leo umenifanya nifute machozi yangu, na badala ya jambo hili kuwa huzuni limefanyika baraka. Wewe twende, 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 Hey. Bishop, unaona hii mikono yangu? Nilizaliwa mzuri. Hey, nakwambia nililia. Nikijiangalia hivi naona hasira. Kapiga simu daktari juzi, nataka kuja kufanya surgery. Nimechoka ukaa hivi. Akaniambia, okay, wacha nipange muda, nitakuita Nairobi. Nikasema sawa. Neno lako. Kumbe Mungu alikuwa ananishape niwe anavyotaka yeye. Maana kila kiburi cha uzuri ndo kilinifanya saa nyingine hata kufanya hivi mkono sitaki. Maana mikono yangu mizuri sana. Nikipaka nini kucha zinakaa. Saizi hata nikifanya hivi haikai. Kwa hiyo nikiangalia hivi namtamani Yesu kuliko kitu chochote. Namtamani. Nawaambia ukweli. Umenifundisha jambo. Na hili badala kuhuzunika moyo umenipa ujasiri. Na hili nitalisema kama ushuhuda. Kumbe kufanana na Yesu ni kupita katika kila alichopita. Isaya alikuwa na tafsiri akaniambia kufanana na Yesu, Bishop anasema sio vile, ni kupita kwenye yale aliyopita. Kama alipita kwenye machungu utapita. Kama alipita kwenye maumivu utapita. Ikikugharimu mauti utapita. Lakini huko ndiko kufanana na nani? Sio yule Yesu kwenye video. Yule kwenye video anasema na makeup mwanzo mwisho. Sawa sawa. Kwa hiyo nimefurahi sana. Umenitia moyo mimi. Hata kama uliniambia mwanangu njoo uimbe, kumbe ulikuwa unakuja kuniganga moyo. Kuna mahali nilikuwa napita sahi, moyo wangu ulinama. Sikuwa hivi Mungu, kwa nini naugua? Hata nikiendesha gari yangu nzuri, lakini sikuwa hivi. Lakini leo kumbe mimi nafanana na Yesu. Kwa haya niliyopitia nimefanana na Yesu. Hai, siogopi tena. Sioni aibu tena. Maana mimi naweza nikamwambia mtu hata yeye anayo mikononi. Yuko mbinguni lakini anazo alama. Haleluya. Amina. Amina. Usifiwe Jehova. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mwabudu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake. Oh, yeah. Yeye aliyempiga Farao kwa mapigo 10. Wewe. Hey, aigawanya bahari ya Shamu ikawa nchi kavu. Hey. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu. Mwabudu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake. Yeye aliyempiga Farao kwa mapigo 10. Hey, aigawanya bahari ya Shamu ikawa nchi kavu. Hey, na ametamalaki huku tena, ametamalaki huku. Hey, ametamalaki huku, ametamalaki huku na huku. Ngoja huku kwetu kule kuna ngoma inaitwa taarabu, anafanyaga hivi wao hivi. Ametamalaki huku ni Mungu. Sikia, ni nani? Ni Mungu. Wacha nikusaidie. Ni Mungu. Sio bishop wako, ni Mungu. Tuelewane. Ametamalaki huku, huku. Hai, safi. Ametamalaki huku, huku. Ametamalaki Yesu huku. Amejivika uweza na mamlaka. Litajeni jina la Mungu wetu, ndio Jehova Shammah. Na unamtaja Jehova hivi kama unataja mpenzi wako. Ndio Jehova babe. Litajeni jina la Mungu wetu, ndio Jehova Shammah. Waambie wachawi na uchawi wao hapa. Litajeni jina la Jehova. Mwambie shetani na jeshi lake hapa. Ngoja. Hapa.
Kuna watu kabisa, yani kuna watu yani, kumbe mi naomba lifanyike moja kati ya yale umesema, wapite kwenye moto kidogo, alafu hii proud inashuka. Tamtafuta Mungu kwa meno na utamfurahia Mungu. Litajeni jina la Jehova. Hey! Mwambie shetani na jeshi lake hapa. Litajeni jina la Mungu yaya mama. Mwambie shetani na jeshi lake hapa. Yelele amina. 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 Hey! Yelelelelele. Yele. Yelele. Twende. Yelelelelele. What? Where? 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 Twende. What? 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 Amina. Amina. What? Twende. Luka. Che. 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 What? Come, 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 come. Check. Mama, check, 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 check. What? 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 Ah, check, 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 check. What? What? Ngoja. Na nikakwambia uzime. Haleluya. Naomba wale wanaume, wadada kaeni vile, simama kule. Wanaume, mwanaume, mwanaume simama hapa. Pigieni makofi. Mimi nataka nione mnaruka.
Ndio.
Si ndio? Twende. 1 2 3. Yelele amin. Wote. Yelele amina. Yelele. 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 Wote. One, 1, 2. 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2. 1, 2, 2, 2, 2, 2, 1, 1, 2, 3. Uniondo komesha utawale Yesu, uifundishe habari zile, sikizeni Mungu wetu, uniondole, komesha utawale Baba, unifundishe roho, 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 uniondole, utawale. Haleluya. Uifundishe, ndishe, ufundishe, sikizeni, sikizeni, sikizeni. Sikia, natamani na wewe uimbe, kwa sababu leo tumeambiwa kwamba kiburi ndo kinafanya tufanane na Yesu. Mimi nakwambia utafanana na superstar wa Ulaya, lakini hautafanana na Yesu. Sawa? Uniondoe Yesu, utawale Nipe moyo wa nyama ulopondeka, moyo ulotulia na unyenyekevu. Mimi si kitu kwako Yesu, ni mdudu tu. Mimi ni kama nani? Uniinue, unifinyange Bwana kama upendavyo, unifundishe Bwana kama swi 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 swi, sikia kinanda swi swi swi, inuka kinubi swi swi swi, sikia kinanda swi swi swi, inuka kinubi, inuka zumari, imba kwa sauti, inuka zumari, imba kwa sauti.